Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa na mamake na Latifa, mamake na Juma. Bwana, tunapiga naye story kidogo baada ya maneno ya Khadija kumtishia mke mpya wa Juma. Tunaongea hapa na mama kwanza tusikie kidogo na yeye maoni yake, kwa sababu na yeye kidogo umri ameshapitia mambo mengi mengi. Tujue labda naye bado ana uoga huo au itakuwaje. Mama, kwanza habari ya leo?
Salama.
Vipi bwana, hali yako?
Ah, safi.
Nasikia bwana kuna vitisho vinatolewa, labda umevisikia vitisho vinavyotolewa na Khadija?
Yaani kiukweli kwanza hivyo vitisho kwanza nimevisikia sasa nani Khadija? Khadija kanidabua. Unajua kwanza kanichukiza kiukweli yani. Yaani kiukweli umenikwaza. Kwanza kitendo cha kuitishia familia yangu maisha. We ni nani Khadija? Yaani kiukweli mimi naongea kwa uchungu. Khadija wewe ni nani? Ina maana tukose raha kwa sababu yako wewe tikisa hujaolewa na Juma. Kwani Juma ni nani katika maisha yako? Yaani kiukweli nakwazika, kuna kitu kimenikaa hapa. Yaani mwisho wa siku naona sasa nikiongea sana mimi nitakosea. Hivi Khadija unatutishia maisha, mwisho wa siku unamtishia mwenzio maisha. Wewe Khadija unajiamini nini wewe msichana wewe katika hii dunia wewe? Wewe ni nani wewe Khadija, wewe mpuuzi mmoja wewe? Yaani kiukweli tabia hii imenikera na imenikera sasa naona imefikia mwisho.
Tunakumbuka mwanzo aliwatishia familia wote, wewe baba na Latifa, akasema wote naweza kaweka misukule.
Yaani mimi naona msichana sijui ni anachizika na kuendea, sijui ndo uchawi umemkisira akili yake mwisho wa siku. Yaani mimi hata sielewi. Eti unamtishia mwenzio maisha. Eti sidhani kama atakuja kuzaa, sio atakuja. Wewe ni Mungu. Wewe ndio unaopanga uzazi. Wewe msichana unajiamini nini? Alafu ulimi wako mwisho wa siku Khadija utakuponza. Khadija ulimi uliponza kichwa, fikiria hilo. Alafu usijiaminishe ukaona wewe katika hii dunia wewe ndio mchawi konki au katika hii dunia wewe ndio kila kitu. Usijiaminishe hivyo. Kiukweli Khadija unachosha na unakera. Yaani mwisho wa siku utafanya tufanye vitu dunia nzima itashangaa. Labda tu nikwambie hivyo.
Yeye madai yake ni kwamba kwa nini amwibie mume? Kwa nini asingetafuta mume wa kwake mwenyewe? Hilo ndo hasa linalomtesa, ni kwamba angekuwa tu ni mtu mwingine asingemtishia. Ndio hicho anachosema yeye, madai yake.
Bwana mimi naomba niongee. Juma ni dini gani? Ana uwezo kuoa wake wanne. Kwa hiyo katika maisha yako usijihesabia tu wewe kwa Juma ndo kabaki peke yako. Juma lijali na ana uwezo wa kuoa hata wake wangapi. Hiyo ni pesa yake na usimwamulie. Umeona? Kwa hiyo wewe usijiamini sana eti katika maisha ukajiamini sana eti mimi ndo kwa Juma nimefika. Umekosea, bado hujafika. Juma ana nafasi. Hata huyo mwenzio pia alokuwepo. Kuna nafasi zimebakia tena hizi tatu. Juma ana uwezo wa kuoa mwanamke yoyote ni anaomtaka, dini yake inamruhusu kufanya hivyo. Kwa mimi nashangaa tu mwisho wa siku unaropoka, unajikadhaisha, unajidhalilisha msichana usiokuwa na haya wewe. Tena vitu vyako usiokuwa una aibu unaongea kabisa kwenye mitandao. Mimi nitamuua, we Mungu. Utatoa kizazi, we Mungu. Unampangia mtu kizazi chake.
Okay. Khadija yeye anachosema kwamba alikuwa tayari hata aolewe na Juma awe tuseme mke wa pili. Lakini Juma hataki, yeye amesema hamtaki kabisa, hata kama ataoa mke mwingine, hata kama ataoa wake wengine, lakini Khadija hamhesabu.
Ni kweli Juma kanambia mama hata duniani tubaki wawili lakini Khadija tena simtaki. Kwa hiyo ifikia kipindi Khadija ukubali tu matokeo. Usijiaminishe kipindi hicho unamtishia mpaka familia nzima unatishia maisha. Tunakosa sisi amani kwa sababu yako wewe, katoto kadogo tu kanyamburuta wewe, mtoto mdogo wewe. Hata ukokoa shingo huja kutoka. Wewe uchawi wako unajiona wewe ndio umefika katika hii dunia. Au wewe ni nani? Wewe ni Mungu wewe. Useme unapangia mtu maisha yao yote kwa kwenye kiganja chako wewe. Yaani kiukweli leo inaniuma nikimfikiria huyu msichana. Yaani mwisho wa siku nitafanya kitu cha ajabu mpaka mama yake na hatoamini. Na hichi kitu kusema kweli nitakifanya. Yaani sasa hivi nimechoka, nimedabukwa na maneno yako, nimekadhaika.
Yeye makubwa anadai kwamba yeye hatafanya kitu kikubwa sana, anataka amoteshe busha mtoto wa kike. Unajua kitakuwa ndio kitu cha kwanza, kitakuwa kitu cha ajabu akioteshwa mtu busha.
Mimi naona labda tu nimwambie ukweli. Safari hii Khadija mimi naona umechambia moto. Mimi nakwambia ukweli. Khadija safari hii umechambia moto. Kwa huyu sasa hivi aliyokuwepo hapa, umuoteshi busha, umuoteshi nini, umuoteshi chochote, mimi ndo nakwambia. Kama yeye mwanamke kweli na wewe si mchawi kweli, fanya. Khadija mimi sasa hivi nalia na wewe, Khadija nazaa na wewe, sintokubali. Eti ukamuoteshe mwenzio busha. We nani wewe?
Mwanamke aoteshwe busha.
Mwanamke ukamuoteshe mwenzio busha, usokuwa na akili, usokuwa na haya, mjaalana wewe.
Yaani mtoto huyu kiukweli, yaani huo uchawi wako unakuendea. Mimi nitamchoma moto huyu, wallahi bila ila suri, mimi namchoma moto peke yangu dada. Alafu kama jela mimi niendi.
Unakumbuka wewe ulikataa kwamba wao wasichomwe moto.
Mimi niko tayari safari hii, wallahi bila rasuli, mimi Hadija wewe nakutia petroli. Tena nyumba yao yote mimi nitaitia petroli, nimechoka. Nitakachokifanya kila mtu atabaki midomo wazi. Huyu ndo Mama Latifa au mama nani? Mimi nakutia moto wewe peke yangu, nakwambia unishinde wewe mimi. Mimi nimeshachoka, nimechoka na vitendo vyako. Unamtishia mke wangu maisha kwa sababu gani? Wewe nani wewe? Familia yangu ina la kwa sababu yako wewe. Wewe ni nani wewe Hadija wewe?
Okay. Labda sasa unaweza ukatoa ushauri labda Juma amweke Hadija kama mke wa pili, kwamba awe mmoja wa wake zake ambao watakuwepo.
Labda mimi nife. Labda mimi nife kama niko hai napumua, Hadija kwenye ukoo wangu urudi. Wallahi bila nafsi kwa pia Hadija urudi. Labda sio mimi Mama Latifa. Labda yawe duplicate, lakini mimi kwenye familia yangu mguu ingii. Kwanza sasa hivi kile kizingiti pale, ile nyumba pale. Sidhani kama utakuja kukanyaga miguu yako pale.
Amesema yeye hawezi kufanya lolote bila Juma. Yaani maisha yake yote yeye ni Juma. Kwa hiyo huyo mwanamke aliyekuja kuingilia lazima akipate.
Taila yule asiojielewa. Mimi nahisi Hadija anywe dawa kwa wakati. Haki ya Mungu vile. Hadija, mimi naona wewe mkwe wangu wewe ulokuwa ex mkwe wangu, tumia dawa kwa wakati afu upate muda wa kupumzika. Hunywi dawa kwa wakati, ndio maana dawa zako zimekupanda kichwani, vidudu vimepanda kichwani. Kunywa dawa kwa wakati, matokeo yako unaropoka vitu ambavyo havipo. Yaani kama una wazimu, huyu mtoto mwisho wa siku arudishwe Mirembe. Huyu Hadija huyu, ule uchizi bado.
Hivi mapenzi kweli wao yanachanganya kiasi hiki mpaka mtu kweli anafikia stage anatishia watu?
Mimi ndo nashangaa huyu msichana, yani mwisho wa siku kama chizi afu unajua ule msichana kiukweli hana aibu eh? Yaani mpaka macho yamemtoka kama ule mgonjwa wa sikoseli, kama mtu ambaye ana damu jicho linamtoka kama anataka kufa. Hadija wewe ni nini? Huyo Juma kama huo wanawake wako kakutoa haya nyoka ndo kakutoa, basi ungemlilia nyoka, sio mwanangu mimi. Yaani kiukweli kanichosha. Na hili swala hili namwambia huyo chizi huyo. Huyo chizi huyo sasa ukusikia. Naona ile roba ile mama mkwe wake naona itakuja kwako safari hii.
Okay, ni sawa mama. Lakini sasa tukiangalia Hadija ameshazunguka sana, kafanya nini, karudi tena kwa Juma. Juma naye kakomaa, amesema yeye hataki. Kwani kwa nini anakubali hata kuwasikiliza? Naona anakaa nao kabisa vikao.
Unajua Juma ni kitu kimoja. Juma mara nyingi huwaga anapenda sana busara. Ila safari hii sasa na yeye mwenyewe kwanza kashakuja, kwanza kashamwambia Hadija, kuanzia leo mwanzo na mwisho nisikuone unatia miguu yangu kwako. Yule mvulana ni chizi isipokuwa tu hajauonyesha. Sijajua uchizi wake Juma anauanza saa ngapi, ila kama anataka kujua uchizi wake Juma naona alipuka saa ngapi, leteni kwa tozenu afu muone. Leteni kwa tozenu afu muone pale nyumbani.
Unajipangaje kwa lolote? Kwa sababu wao kila wakiongea wanakuambia litakalotokea tusilaume, litakalotokea tusilaume. Sasa wewe unajipangeje kwa lolote linalokuja?
Yaani mi babangu kiukweli safari nimejipanga. Hivyo hapo ninavyokuambia hapa mimi hapa kesho mi asubuhi sipo. Pangani kuna nihusu. Pangani kuna nihusu. Tutariana. Yaani huko huko ndo wote tuko pamoja.
Wote mpo pamoja.
Yaani sasa mimi na nyinyi tunapanda boti. Tunapanda mimi na nyinyi boti moja.
Okay, mama, asante kwa muda wako. Au labda maneno ya mwisho hapa tunapomalizia.
Mimi ninachomwambia tu Hadija kiukweli, mwisho wa siku unajidhalilisha. Msichana gani mwisho wa siku unakuwa kama mwendawazimu. Yaani umecharuka, umecharuka, mwisho wa siku kila mtu anakutoa fahamu. Unajidhalilisha, mwanamke gani usijua kuachwa wewe? Alafu kitu kinachokufanya uachwe, uchawi wako mwenye umeuendekeza. Ulikuwa Juma mwanangu anakupenda lakini mwenye umejaribia. Mwisho wa siku unalia, mwisho wa siku mnatafuta na wachawi, kumbe mchawi mwenyewe.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na mama yetu, Mama Kena Latifa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.